Al-Imam Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala akataja aya, akasema na jambo hili Allah alitaja sana kwenye Qur'an. Akataja kwanza ile aya ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kuanzia pale ya bani Israila ya kwanza kwenye sura Baqara. Kuanzia pale Allah amewasema na kuwananga Mayahudi, maulama wa Kiyahudi, kawasema kweli kweli, kawasema mpaka kwenye ya bani Israila ile ya mwisho kule, karibu ile wa idh yarfa Ibrahim alqawaid wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimat, kuna ya bani Israila nyingine kote ukisoma hapa Allah anawaradi Mayahudi na maulama wao, kawasema kweli kweli. Na kwa Qur'an imejaa rad na majibu, kasome bado utaona. Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab ametaja kwenye kitabu Usul Sita. Ukiangalia kwenye sura Al-A'raf, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ametaja watu wa bid'a, asema watul alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha, wasomewa habari za yule ambaye tumewapa aya zetu akajivua kwenye aya hizo, maulama wa ovu. Faatba'u shaytan, shaytani akamfuatiliza mtu, fakana min alghawin, akawa katika wale wapotevu. Allah walau shina la rafa'nahu biha, lau tungetaka tungemnyanyua kwa hizo aya zetu alizompa Qur'an ilmu, walakinahu akhla ilayna al-ard, lakini yeye bwana amejikita kwenye ardhi, watabaa hawahu, na akafuata matamanio yake. Allah anasema famathaluhu kamathali al-kalb, mfano wa mtu huyo kama mfano wa mbwa. Allah amewafananisha maulama wa ovu, amewafananisha na mbwa. Tusi amewafananisha na mbwa. Kama famathalu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu, ukimfukuza anatoa ulimi, ukimwacha anatoa ulimi. Mbwa muda wote anatoa ulimi. Ndio mfano alim, mtu mwenye ilmu alafu muovu. Allah amesema huyu kama mbwa anahema muda wote. Sifa mbaya hiyo. Lakini Allah akasema kwenye Qur'an na kwenye sura Al-Jumu'a kule Allah amewafananisha na punda. Mathalu alladhina humilu tawrat thumma lam yahmiluha kamathali al-himar. Mfano wa wale waliobeba Taurat maulama kisha wasifanyie kazi, Allah akasema hawa ni kama mapunda waliobeba mizigo ya vitabu, hawaelewi. Huku amfanishwa na mbwa, kule amfanishwa na punda. Na aliyosema ni Allah subhanahu wa ta'ala, sio sisi. Kwa hiyo jambo hili ni msingi katika dini yetu, watu waovu wabainishwe. Na sunni tekanu furahi wanaposema watu wa bid'a, usikasirike. Hata kama anasema pengine ni mwalimu wako, maadamu anasema kwa haki na kwa ilmu, masha Allah, kwa sababu ni kumsaidia yeye na wengine, ni msaada kwake, asiendelee na batil na asipoteze watu. Siku ya kiyama asije akabeba mizigo ya watu mingi, anasaidiwa. Kwa hiyo ni katika alama pia ya mtu sunni, anaposikia mtu wa bid'a akisema achukii, usikasirike. Aliulizwa Bakr bin Abi Ayyash rahimahullah ta'ala, mani sunni? Ibn Battah ametaja katika sunna, mani sunni? Sunni nani? Bakr bin Abi Ayyash alim katika maulama salaf, mtu wa sunna ni yupi? Akasema sunni, mtu wa sunna, man idha dhakara indahu al-ahwa lam yaghdab. Sunni ni yule ambaye wakitajwa bid'a, wakitajwa watu wa bid'a wakisema kasiriki, huyo ni sunni. Kwa hiyo sunni usikasiriki wanapotajwa watu wa bid'a. Tumeelewana? Usikasiriki wanapotajwa watu wa bid'a. Kwa hiyo baada ya Sheikh kutaja mkadima huu mzuri muhimu sana, akaanza kuelezea hizi haya makundi mawili, historia yao kidogo za kutaja, kundi la al-Ikhwan al-Muslimun na kundi la as-Sururiyun au Qutubiyun as-Sururiyun. Tuelezee kidogo, historia muhimu sana, intekana historia hii ijue biidhnillah, jua historia. Na hichi kitabu kimeandikwa, huyu daktari mashaallah, ni bahthi mustaqil, muhadhara, lakini bahthi ya ilmu, kwa sababu alikuwa anawazungumzia mbele yake sio awamu, ni tulabu ilm, madoktora, madakatira wako mbele yake na wanafunzi wa jamia.
Amefanya bahthi masha Allah. Kwa hiyo akaanza kuelezea hizi tanzimati mbili, hii vitu hizi makundi mbili, hizi kundi mbili hizi, Jamaatul Ikhwan Muslimun wa Jamaatu Sururiyun, tanzimu Sururi wa tanzimu Ikhwan Muslimun. Sheikh Muqbil Al-Wadi rahimahullah ta'ala, yeye alikuwa hawaiti Ikhwan Muslimun, alikuwa anaita Ikhwan Muflisun, alikuwa anawaita Ikhwan Muflisun. Anasema kabla ya kuanza kuelezea misingi ya Sururia na Ikhwan Muslimun, baadhi ya misingi yao ambayo amekhalifu, anasema ni vizuri tuelezee kwa ufupi historia ya makundi haya, yameanzaje anzaje, yameanza lini, umeelewa? Yameanzaje anzaje na yameanza lini. Akaanza na kundi la kwanza, tanzimu alfirqati alikhwan almuslimin, kundi la alfirqa Ikhwan almuslimin. Nitakuwa nasoma wakati mwingine naruka maelezo, nasoma nafanya kama tarjama mubashara. Asema ili kundi la Ikhwan Muslimun ni katika harakati za, ni katika kundi, anasema min awaili fasaili alharakati alhaditha almuntasiba ila alislam, ni katika kundi la mwanzo mwanzo ambalo limejitenga la harakati za Kiislamu, ni katika kundi la mwanzo mwanzo ambazo lilijitenga la harakati za Kiislamu zikinasibisha Uislamu, kundi la Ikhwanul Muslimun. Akasema nashaat, kundi hili limeanza ala yadi muassisiha, kwa juu ya mkono wa yule mwanzilishi wake Hasan ibn Ahmad ibn Abdurrahman ibn Muhammad al-Banna as-Saati, ndio anaitwa Hasan al-Banna. Kundi hili limeanza, mwanzilishi wake ni huyu aliyezaliwa mwaka 1906, mwaka 1906 katika moja ya vijiji vya Bahira katika mji wa Misri, aliyefariki mwaka 1949, 1949 miladia. Hii miladia leo 2026, sio? Kwa hiyo 1949 amefariki mzee. Anasema waqad tamma taasisu an-nawati al-ula, iliasisiwa mbegu ya mwanzo ya jamaa hii katika mji wa Masr mwezi wa Machi, shahr Mars, am 1928 miladi, mwaka 1928 miladia. Kundi la Ikhwan Muslimun, Muslim Brotherhood, liliasisiwa mwaka 1928 miladia. Aliasisi nani? Hasan al-Banna. Na huyu Hasan al-Banna alikuwa ni sufi kuburi, ni sufi kuburi, ni sufi kuburi, akifanya tawafu kwenye makaburi, akiwaomba masharifu kwenye makaburi, sufi kuburi maarufu. Ukisema sufi kuburi mnanielewa, kwa sababu masufi tuko nao. Huyu alikuwa ni sufi kuburi, alianzisha kundi hili, kisha likaenea kundi hili, thumma tawassat daira, ikaenea na fikra zake zikatawanyika mpaka zikafika katika miji akthar min 72 daula, zaidi ya nchi 72. Kundi hili limefikia fikra zake, wamefika hawa jamaa nchi za Kiarabu na zisizokuwa za Kiarabu, nchi za Kiarabu na zisizokuwa za Kiislamu, mpaka na Tanzania pia ipo katika nchi hizi ambao harakati za Ikhwan Muslimun zipo, naweza msielewe, zipo harakati za Ikhwan Muslimun. Ndo hawa Islamic Propagation Center IPC, wale ni Ikhwan, ni faru katika faru ya Ikhwan Muslimun. Ndo hawa kina Issa Ponda, kina Kundecha, ndo kina Ikhwan, ndo Ikhwan Muslimun, na wanajiweka wazi, hawajifichi, kwa sababu ni harakati ambazo ziko wazi. Umeelewana? Ndo hao Issa Ponda na Kundecha na wengineo katika al-Ikhwan Muslimun, ndo hao. Na zamani walikuwa kina nani? Kina Basale kule, Allah rehemu, shafariki Saleh Basale, sio kwa mwanaharakati au ni Ikhwan Muslimun. Kwa na Tanzania pia ipo katika nchi ambazo Kundi hili harakati zake zimeenea, zimefika. Anasema na sababu ya kuenea kundi hili ashiaratu albarraqa, ni zile nembo zao zinazong'aa, albarraqa zinang'aa safi kabisa, sikia kwa hapo juu zinang'ara kweli, na wana nembo fulani zinang'aa, allati kanat tarfa'uha, ambazo walikuwa wakizinyanyua. Uislamu tunaonewa, anaweza kuzungumza wallahi ukatoa machozi namna na ni kweli. Yani miongoni mwa sifa ya Ikhwan Muslimun wanaelezea matatizo ya Uislamu kweli kweli, lakini ufumbuzi wake sasa ndio anapita barabara nyingine. Japo mengine wanaona matatizo si matatizo, lakini wafundi kweli kweli wakielezea. Anaweza kaelezea Uislamu unavyonyanyaswa, alafu kimuuliza tufanyaje, ndio anakupitisha njia zao sasa. Umeelewana? Ana mambo yetu tuingie kwenye siasa huko tutoe, tuingie tushike urais. Kwa hiyo ni harakatu islamia siasia, ni harakati za Kiislamu lakini za kisiasa. Umeelewana? Harakati za Kiislamu lakini za kisiasa. Kaendelea akasema wanakusudia, anasema faqad kanat taz'am annaha tad'u ila jam'i kalima. Kundi hili lilikuwa linadai kwamba la umoja wa Uislamu, tuweni wamoja katika nembo yao kubwa, tuacheni hizi farka, tuweni wamoja jamani. Hii habari ya kusemana semana, ndio maana katika watu ambao huwezi kumweka na Ikhwan Muslimun ni masalafi, kwa sababu huwezi kumzuia asiseme tuweni wamoja tusisemane. Ni kweli wenyewe wanasema na wana kaida yao, wanasema nataawan ala mattafaqna alayhi, tunasaidiana juu ya yale tuliyoafikiana, wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fi, tupeane nyudhuru katika yale tuliyoikhtilafiana, tusinasiane. Bwana tunaelekea kibla, Mungu mmoja, dini moja. Ngoja na kauli mbiu fulani, dini yetu moja, mtume wetu mmoja, kibla chetu kimoja, kwa nini bana tufarikiane? Kwa hiyo utakaa hapa wewe Sunni, utakaa na Shia, utakaa na Ibadhi, huyo akimtukana Abubakar unampa udhuru, na wewe hivyo hivyo. Huyu Ibadhi akimtukana Uthman bin Affan, kwa sababu maibadhi wanamkufurisha Uthman. Ali bin Abi Talib nyamaze, usimseme. Ukianza kusema haifai kumtukana Uthman, habari gani kusemana bwana? Lakini yeye kumsema Uthman sio kusemana, wala uishia kumsema kumtukana Abubakar Umar sio kusemana. Sufi pia ukianza kuzungumza au usisemana, lakini akianza kumuelezea Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwa dhulma, ukimtetea baba, lakini yeye kumsema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab sio kusemana. Kuizungumza dawa daula ya Saudia kwa dhulma, ukizungumza na hapa ni kusemana bwana, mbona nyinyi mmesema? Unaona, kwa ni kauli mbiu ambayo wanazunguka nayo, ni kitu kimoja, na hiyo ni kaida muhimu katika kundi la Ikhwan Muslimun, ni kaida muhimu katika kundi la Ikhwan al-Muslimun. Kwa hiyo akaendelea akasema, anasema wanatumia kauli mbiu hii ya kukusanya tu kitu kimoja kwa hoja ya kupambana na matisho ambayo wanaoelekea Waislamu. Jamani, tuwe kitu kimoja, tupambane na adui wetu, adui wetu mmoja, kafiri Myahudi, si ndio? Adui yetu Myahudi bwana. Nyie kazi yenu kusemana, mnaacha Mayahudi huko, wa Marekani wanatesa watu, nyie kusemana. Ndio kauli mbiu yao ambao ndio nembo kubwa. Ndio tunaona kule Yaman kuta wale Mahuthi na Shia katika Ikhwan Muslimin, Hamas na wengineo, wanaweka bendera zao, wanajiita Ansarullah, alafu bendera imeandikwa almautu li Amerika, almautu li Israil, nusratu lilislam. Umeona bendera ilivyokaa, imeandikwa kabisa Allahu akbar, Allahu akbar, almautu li Amerika, kifo kwa Marekani, almautu li Israil, kifo kwa Israeli, nusratu lilislam, nusra kwa Uislamu. Lakini utaona wanawaua Ahlus Sunna wa Yaman, hakuna bunduki hata moja inaenda Tel Aviv au inaenda kwa Netanyahu. Utaona wanawaua Ahlus Sunna wa Palestina, utaona wanawaua Ahlus Sunna wa Lubnan, utaona wanawaua Ahlus Sunna wa Syria, utaona wanawaua Ahlus Sunna kwenye mji wowote watakapo, Iraq.
Lakini bendera almautu li Amerika, almautu li Israel. Muona Ikhwan Muslimun. Kwa hiyo wanaweka nembo juu ya kuwahadaa watu, lakini wana yao. Hutokuta kombora moja la Ikhwan Muslimun limekwenda Israeli abadan abadan. Lakini nchi za Uislamu zimefanywa mapango, zimefanywa magofu kwa sababu yao Ikhwan Muslimun. Ikhwan Muslimun, Hamas ni katika Ikhwan Muslimun, kama mjui Hamas ni katika Ikhwan Muslimun. Na hayo wameelezea wanawachuoni kwa vitabu. Tukifika kusoma neno wanachuoni tutasoma inshallah. Hao ni katika Ikhwan Muslimun. Al-Qaida ni katika Ikhwan Muslimun. Daesh, IS, Islamic State ni katika Ikhwan Muslimun. Al-Shabaab ni katika Ikhwan Muslimun. Boko Haram ni katika Ikhwan Muslimun. Mmenielewa? Takana mjue. Akaendelea akasema lengo kupambana na maadui wa Uislamu, hadhi shi'arat baraqa, hizi nembo zenye kung'aa, ja'alat an-nasa yata'atafuna ma'aha, zinafanya watu wanavutiwa na wanavutiwa. Hao jamaa harakati bwana, hawa si mchezo bwana, jamaa wana hasira na dini yao, wanavutiwa. Wayuhsinuna dhanna biha bidayat amriha, na wanawadhania vizuri mwanzoni jambo lake, wanawadhania vizuri, wanawadhania vizuri nani? Ikhwan Muslimin. Hivi bwana, hana pambana Mayahudi bwana, hawa wanawadhania vizuri. Mpaka akaendelea anasema lakini malengo hakika hasa ya kundi hili huwa al-usul ila saddati al-hukm, lengo lao ni kutawala, utawala. Lengo lao ni urais. Mfano Tanzania hapo, lengo la kina Bonda hao kina nani, lengo ni kuwashiki urais, washiki utawala, ndio lengo lao. Yani hawa ni harakati za Kiislamu za kisiasa, kama vile Chadema, kama vile EST, sijui ni nini, vyama vingine ndio hivyo hivyo, lakini hao wameongeza neno Islamia. Bas lengo lao ni kiti alkarasi, kwa hali yoyote, wafe watu, njia ya halali ya haramu, takatufika wapi? Mwana kaida yao wanasema almaqasidu tubarriru alwasail, bwana makusudio yanatakasa njia. Lengo lote ni Uislamu utawale, mashaallah, tupite njia yoyote. Kama vile mtu anakuambia lengo bwana, unataka kwenda hija, iba, dhulumu, lakini upate mali ya kwenda, ndo kaida yao. Lengo bwana, lengo langu zuri bwana, naenda haji. Kwa hiyo pita barabara yoyote, almuhimu lengo lako ni zuri, ndo kaida wanaitumia. Malengo yao yanatakasa njia zao, na wanajalia kufika kwenye utawala rukunan min arkan alislam alladhi yu'minuna bihi, ni katika nguzo za Uislamu wanazoziamini. Uislamu huwezi kusimama bila kushika nchi, ndo kauli mbiu yao. Uislamu huwezi kusimama bila kushika daula, kauli mbiu yao. Kwa hiyo hao ni al-Ikhwan al-Muslimun. Haya, kuna mwanachuoni wao thibitisha haya, Sheikh ametaja katika mwanachuoni wao anaitwa Umar At-Tilmisani, katika kitabu chake kinaitwa Hasan al-Banna al-Mulhim al-Mawhub. Hasan al-Banna al-Mulhim al-Mawhub, Hasan al-Banna mwenye kupewa ilhamu, mwenye kipaji, kitabu cha amekiandika. Anasema walakin lilasaf alshadid ana aktubu hadha fi matali'i thamaninat, mimi naandika haya mwanzoni mwa miaka ya 80. Kada amalu shabab, ilikaribia kazi ya vijana, alladhi ya'malu fil huql alislami, ambao wanafanya kwenye mashamba ya Waislamu, yaktasiru ala nahiyati siyasiya. Kazi yao ilifupizika kwenye mambo ya kisiasa tu. Misri ilifikia mahali vijana ni siasa tu, dini wakaiweka kando. Allati dhahabat biljuz'i al-akbar min juhudihi mimma kabadahu alkathir wa adaa alayhim alkathir, ambao imechukua sehemu kubwa katika juhudi yao, katika mambo ambayo yamewachosha wengi, yamewachosha watu wengi na yamepoteza umri wa watu wengi na yamewapoteza wengi kujiingiza kwenye siasa. Anakiri huyu jamaa, huyu ni katika Ikhwan Muslimin, na kitabu hichi anakielezea, anamuelezea Hasan Banna na kundi lao.
Umeelewana? Wakaannahu lam yu'ad fi da'wati Allah illa an-nahiyati siyasiyya, kana kwamba haijahesabika kwenye dawa kulingania kwa dawa ya Allah isipokuwa ni siasa tu, kana kwamba dawa ni siasa. Ukiingia kwenye siasa ndio dawa yenyewe. Haya maneno ya Umar at-Tilmisani na akielezea namna Ikhwan Muslimun walivyozama kwenye siasa. Hili ni kundi la kwanza na hii ndio hali yao. Kundi gani? Al-Ikhwan al-Muslimun. Mwanzilishi wake nani? Hassan al-Banna. Limeasisiwa mwaka gani? Mwezi Machi 1928, Masri, nchi ya Misri. Ikhwan al-Muslimun inqasamu ila qismain, wamegawanyika vigawanyo viwili. Wengine wanasema vigawanyo vitatu, lakini ndio viwili. Ikhwan al-Muslimun wamegawanyika vigawanyo viwili, inqasamu ila qismain, kwa tahqiqi ya ustadhi daktari huyu akijalia kutubia na sururia wote ni kundi moja. Wamegawanyika vigawanyo viwili Ikhwan Muslimun. Alqismu al-awwal, qismu ya kwanza, kigawanyo cha kwanza inaitwa al-Bannaiya. Kuna kundi linaitwa Bannaiya, nisbatun ila muassisi tanzimi Hasan al-Banna. Hawa Bannaiya wamenasibishwa na yule mwanzilishi wa kwanza anaitwa Hasan al-Banna. Hawa Bannaiya, umeelewa? Hasan al-Banna. Wayadai ashabu hadha al-fikra anna hizbahum jama'atu al-islahiyya, na hao wenye fikra hizi Bannaia wanadai kwamba kundi lao ni kundi islahia la kutengeneza, sio la kisiasa, sio bwana la vurugu, sio la kigaidi. Hili kundi la islahia tunatengeneza. Illa anna haqiqataha anna akbar harakati muaradati siyasati fi dawlati fi duwal al-arabiyya wal islamiyya, isipokuwa uhakika hasa kundi hili linapambana na kupingana na siasa katika daula za Kiislamu, nchi za Kiislamu wanapambana nazo. Inaitwa Bannaia, ni kundi katika Ikhwan Muslimin. Na hawa wengi utawaona ni masufi, hawa wengi ni masufi, unaelewa? Masufi ukiona wana harakati kama Ponda, Ponda sufi, ndio hawa Bannaia, umeelewana? Wale masufi wengi ni katika Bannaia, kwa sababu Hasan al-Banna sufi kuburi na wanamuadhimisha kweli. Anasema na kundi hili linakusudia tahdif ila takwidi anzimata al-hukm, linakusudia kupambana na nidhamu ya daula. Hawa asili yao wanapambana na serikali, ndo harakati zao. Tutatoa na mifano hai muelewe. Umeelewana? Mifano hai ambayo na nyinyi pia mnajua. Maana najua dunia sasa ni nadra kukuta mtu afuatilie mambo ya ulimwengu. Mengi watu wanajua. Na yapo kwenye mitandao. Huwezi kumdanganya mtu. Mtu ataangalia, atagugu, atafuatilia kwa BBC huko, hali kweli bwana. Sio? Mambo yako wazi sasa hivi. Wanabdi taa, na kundi hili pia wanatupilia mbali taa, as-sam'u wa taa kwa kiongozi. Hawana sam'u wa taa. Wa tafriqi kalimati aljamaa, na kuvunja umoja wa jamaa, wale wanaokuwa chini ya kiongozi. Umeelewa? Wanavunja umoja. Mbona kama sisi wa Tanzania wote tuko chini ya kiongozi, rais wetu mmoja Muislamu, Mama Samia. Anakuja mtu anataka tumkhalifu, tuanze kupambana naye, tayari amevunja jamaa, anawatoa kwenye jamaa. Huyu afai vurugu. Wa tafriqi kalimati aljamaa. Umeelewana? Ndio kundi makusudio yao. Walusulu ila sulta bijamii wasaili almutaha, na kufikia kwenye utawala kwa njia zozote zitakazowezekana, njia yoyote, kuua, kufanyaje, njia ya demokrasia, njia ya nini, malengo ni kufikia kwenye nini? Utawala. Njia yoyote itakayokuwa wazi kwa wao, mutaha, iliyo wazi mbele yao, sawa akanat silmia au musallaha, sawa sawa njia ya kujisalimisha ya kawaida au njia ya silaha, vita, wanaingia. Hiyo ni kundi la ngapi? Kwanza inaitwa Al-Bannaiya. Kundi la pili, al-qismu thani, kundi la pili linaitwa Al-Qutubiyya, au ni kundi katika Ikhwan Muslimin. Al-Qutubiyya, Al-Qutubiyya, Al-Qutubiyya wa hiya harakatun irhabiyatun fikriyatun, ni kikundi cha kigaidi cha kifikra, Imbathaqat an tanzim al-ikhwan al-irhabi, ambacho kimetokana na kikundi cha Ikhwanul Muslimun. Hii al-Qutubiyya imetokana na kikundi cha Ikhwanul Muslimun al-irhabi, kikundi cha kigaidi pia. Watunsabu ila Sayyid Qutb, na kinanasibishwa kwa Sayyid Qutb. Utasikia wakimtaja wanasema shahid al-Islam, shahidul Islam, Imam Sayyid Qutb rahimahullah, wanamuadhimisha. Na ukisikia mtu akimsema Sayyid Qutb watapambana kwa hali na mali. Kwa nini unamsema huyu ni imam mufassir kadha Sayyid Qutb? Hao wanaitwa Qutubia, wafuasi wa Sayyid Qutb. Wallati tara, ambao kundi hili linaona anna almujtamaat alislamiyya almuasira mujtamaat jahiliya. Hii jamii ya sasa ni jamii yote ya kijahilia, ni ya kikafiri yote. Sisi wote ni makafiri. Hata na hizi adhana zinazoadhiniwa hakuna, wote ni sisi makafiri, kwa mujibu wa msimamo na itikadi ya Sayyid Qutb. Umeelewana? Wa anna alhukumat kafira, viongozi wote ni makafiri. Kundi hili linaitakidi viongozi wote ni makafiri. Mfano sisi hapa rais wetu Muislamu, ndio Muislamu, rais wetu sisi Muislamu. Rais wa Masri Muislamu, rais wa Somalia Muislamu, sio? Rais wa Yaman yule Abdurrabbi Mansur Muislamu, mfalme wa Saudi Arabia Muislamu, Malik Salman, Waislamu. Tunaitakidi hivyo, ni Waislamu hawa. Wanaitakidi wote hawa ni makafiri, si Waislamu. Kutubia. Wengine wanaweza kaogopa kusema rais wa Tanzania Muislamu kwa sababu wako Tanzania. Ile utasikia wafalme makafiri wale, Wayahudi wale, ndio Kutubi huyo. Ndio nani? Kutubi fulani bana, Wayahudi wote wale makafiri wakubwa. Kutubi. Viongozi wa Kiislamu wote ni makafiri. Wenyewe ndio itikadi yao. Ukiuliza ukafiri wao, wanaanza kutaja yale maasi ya walionayo, kosa moja moja, ambayo yeye pia pengine anayo na mengine makubwa kuliko ya wale. Lau hukumu wanayowapa wale ukiwateremsha kwake yeye unamtoa. Umeelewana? Ndio yule amefanya kadha, mfano wewe yule anaruhusu disco, anaruhusu wanamuziki mathalan. Ndio. Alafu ukimwangalia yeye pengine nyumba yake amekodisha grocery ya pombe. Yaani kile yule sababu ya yule kuwa kafiri, ameingia pale Eminem, ameingia sijui msanii gani, Rihanna, ameingia Cristiano Ronaldo, alafu kiangalia ana banda la mpira la kuangalia watu wa Premier League huko manini. Yeye sio kafiri, la wale nani? Ni makafiri. Hukamu muslimin kwa wao ni makufara. Hawa nani hao? Kutubia. Mmenielewa? Nimeanza mbali. Tukija kuwazungumzia Ansaru Sunna muelewe vizuri. Umeelewa? Baada ya hapo anasema wala tajuzu almusharakatu fi alhukum au mumarasatu alamal siyasi fi dhilliha, na wala haijuzu kushirikiana katika hukumu wala katika mambo ya siasa chini ya kivuli cha huyo mtawala. Wayajibu jihadu hadhihi alhukuma, na ni wajibu kupambana na hizi serikali zote, pambana nazo. Wa hiya a'zamu jurman wa ashaddu khataran min sabiqatiha, na viongozi hawa ni waovu zaidi na shari yao ni kubwa, hatari yao ni kubwa zaidi kuliko wale viongozi waliotangulia kina Faraon na wengineo. Hawa ni wabaya sana. Hiyo ni kina Kutubia, wafuasi wa Sayyid Qutb. Na haya ameasisi mwenyewe Sayyid Qutb, ndo ameasisi kwenye tafsiri yake na kitabu chake Al-Adalatu Al-Islamiyya na vitabu vinginevyo. Ameasisi mambo haya, yeye ndo kaasisi. Umeelewana? Kwa hiyo hili ni kundi la Kutubia. Aya, kuna kundi lingine ambalo yeye Sheikh amejalia ni katika Kutubia, lakini wengine wanasema ni kundi lingine linajitegemea. Katika hawa au Ikhwanul Muslimun tunasema kuna Bannaia na kuna Kutubia. Bannaia ni wafuasi wa nani? Hasan al-Banna. Kutubia wafuasi wa Sayyid Qutb. Sayyid Qutb aliandika tafsiri Dhilalu fi Dhilal al-Quran, aliandika tafsiri fi Dhilal al-Quran. Kuna kundi linaitwa As-Sururia, kuna kundi linaitwa As-Sururia au at-Tanzim as-Sururi au Tayaru as-Sururi as-Sahwi As-Sururia. Hawa Sururia hawa anasema hizi ni harakati Ambazo yudhihiru almanhaj as-salafi, wanadhihirisha manhaj salafi. Asururi, sururi. Intabihu, sikilizeni. Sikilizeni vizuri. Asururiyun yudhihiruna almanhaj salafi, wanadhihirisha manhaj salafi. Ukimwona mbele ni salafi sunni, huwezi kumtofautisha na salafi ukumwangalia. Umeelewana? Kutana ndevu mashaallah. Mswaki yuko hapo, kichana cha kuchania ndevu, suruali nusu sako. Safi kabisa. Na anasomesha vitabu vya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, usul thalatha, qawaid al-arba, usul sita, kitabu tauhid. Wanasomesha as-sururiyya. Wanasomesha vitabu vya manhaj. Utakuta wanasomesha vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, vitabu Aqidat at-Tahawiyya, Aqidat al-Wasitiyya, Aqidat salaf ashab al-hadith ya Sabuni. Wanasomesha Sahih Bukhari, wanasomesha vitabu vya kina, wanasomesha vitabu, wanadhihirisha manhaj salaf. Wayatabanna al-fikra al-bannai tanziman, mikakati yao ni ya kibannaia, ya kina kundi la Hasan al-Banna, mikakati ni ya kibannaia. Wal manhaj al-qutubi, na manhaji yao ni ya kutubia. Mikakati na mipango ni kundi la bannaia, wote ni ikhwan muslimun, lakini wamechanganya baina ya bannaia na kutubia. Kwa hiyo manhaji ni ya kutubi athauri, kimapinduzi, taaliban ala alhukam, kuandaa vikosi dhidi ya watawala, wa khurujan alayhi, na kutoka kwa watawala. Umeelewana? Anasema fa manhaju sururi asururia, manhaji ya sururia, hii kundi linaitwa sururia, yakhtalifu an almanhaj alikhwan wal manhaj salafi, linatofautiana na manhaj ya kiikhwani na manhaj salafi, zinatofautiana, sio kundi moja. Linatofautiana na manhaj ya ikhwani kwa baadhi ya mambo na linatofautiana na manhaj salafi kwa baadhi ya mambo. Baadhi ya mambo inaafikiana na manhaj ya ikhwan, baadhi ya mambo inaafikiana na manhaj salafi. Umeelewa? Fa huwa qa'imun ala al-masjid baina manhaj salafi wa manhaj al-khawarij. As-sururiyya limesimama katika, imekusanya baina manhaj salafi na manhaj ya kikhawariji. Utaona itikadi yetu moja bwana. Ukiniuliza aina Allah, nakwambia fi samaa. Vitabu gani nasomesha? Angalia manhaji yetu ya darasa, kutubu za aqida zimejaa, ndio? Lakini mtu unakuta shekhe anakuja, shekhe wa kisalafi anakuambia hapana, huyu sururi huyu. Mambo gani bwana? Naanza kupigana wanasuna wenyewe kwa wenyewe. Ndio kauli kama hizo. Ukimwangalia ni salafi, lakini amechanganya manhaj salafi wa manhaj al-khawarij. Umeelewana wazee? Manhaj salafi na manhaj al-khawarij. Akaendelea asema faqad akhadhu min al-manhaj as-salafi al-madhmun al-aqaidiyya al-ilmiyya, wamechukua kwenye manhaj salafi ile madhumuni ya itikadi na ilmu. Mchukua manhaj salafi utakuta na wenyewe yake wanatilia muhimu manhaj ya ilmu, wana maraki za ilmu. Tena ukiangalia ni markaz za sunna, wanajiita ni watu wa sunna, na wana madrasa za ilmu, ima halakati au nidhamia, ibtidai, mutawasita, thanawi. Utakuta wana markazi zao na wanasomesha vitabu vya sunna ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, na wanapambana na bid'a, usufi, maibadhi, mashia. Utakuta wanaweka mihadhara kupambana nao. Wamechukua manhaji salaf ya aya. Wa akhadhu min manhaji al-khawarij, na wamechukua pia manhaji ya makhawarij, bid'at al-khuruj al-qawli wal-amali, katika bid'a ya kutoka kwa mtawala kwa kauli na kimatendo. Kuna baadhi ya watu wanaambia mbona mna ukhawarij nyinyi? Hapana, mwenyewe nyinyi. Wewe wanaanza hao jamaa kazi yao kupigana na wanasuna wenzao, lakini mna ukhawarij nyinyi. Lau ingekuwa sahihi wangetuuliza uko wapi ukhawariji wetu? Umeelewana? Alafu watu washindwe kubainisha. Sasa mnaona bado mtusingizia. Umeelewa? Kundi gani linalizungumzia? Sururia. Haya. Lidhalika, kwa sababu hiyo, kana lisururiyina atharun kabirun fi al-ikhlal bi asli as-sam'i wat-ta'a, wamekuwa masururi wana athari kubwa katika kuvunja msingi wa sam'i wa ta'a kwa kiongozi, alafu kwa sura ya manhaju salafi. Hao ni masururi hao.
Umeelewana? Lakini kwenye msingi wa manhaj wa sam'u wa taa hawapo. Alladhi huwa min usuli mu'taqad ahli sunna, ambaye msingi huu ni katika misingi ya itikadi ya ahli sunna. Mwanzilishi wake anaitwa Muhammad Surur Zainul Abidin, Msiria huyu jamaa, ni shekhe kabir mkubwa, na alikuwa ni katika walimu Mamlakatul Arabia Saudia. Muhammad Surur Zainul Abidin ndio mwanzilishi wa kundi hili la Sururia. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala aliulizwa katika sharita yake inaitwa sharitu Sururia Kharijia Asriya, ta'liq al-Imam Al-Albani rahimahullah ta'ala. Sheikh Al-Albani amesema innahum kharijiyatun asriya, hawa ni makhawariji wa zama hizi. Innahum, Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala anasema innahum kharijiyatun asriya, hawa masururia ni makhawariji wa zama hizi. Mnanielewa jamani? Nimeanza mbali, lengo ni ilmu, sio muadhara tu kusikiliza. Tikana mdhibiti nukta, yani mtu ukisimama mahali kumzungumzia Sururi unamuelezea kwa ilmu, sio kwa kubahatisha. Tumeelewana? Na hii harakati hizi zimeanzishwa na Muhammad Surur Zainul Abidin, Suriyun, ni Msiria katika mji wa Hauran, na alikuwa akisomesha madrasa katika mji wa Suria, na alikuwa ni katika kiongozi wa tanzim al-Ikhwan al-Irhab, kiongozi wa Ikhwan Muslimun. Kisha akajipasua akajimega na akawa akasomesha pia madarasa Mamlakatul Arabia Saudia katika mji wa Haili huko, akawa anasomesha takriban mwaka mmoja. Kisha akaingia mkataba na katika maahid al-ilmiya atabi'a li jami'ati al-Imam Muhammad bin Saud al-Islamia, akasomesha huko Buraida, Buraida huko kwa mbali Buraida, muda wa miaka 5. Kisha akaenda Ahsa Saudia yote muda wa miaka 5, muda wa miaka 2. Kisha akahama baada ya hapo akaenda London, Uingereza. Akaenda Uingereza akaasisi Al-Muntada Al-Islami. Kuna taasisi inaitwa Al-Muntada Al-Islami. Al-Muntada, ulizeni Ansar Sunna kuhusiana na Al-Muntada Al-Islami, ulizia vizuri, ndio mdhamini wa Salim Barahiyan. Akaasisi Al-Muntada Al-Islami Muhammad Surur Zainul Abidin kutoka London, akaasisi Al-Muntada Al-Islami. Katika Al-Muntada Al-Islami ambayo kwa inatoka majalla, yani magazeti inaitwa Majallatul Bayan, akaanzisha majalla hiyo, jarida hilo, na akaanzisha taasisi nyingine ambayo ikawa inatoa Majallatu Sunna, zote ni majalla, umeona, Majallatul Bayan, Majallatu Sunna. Alafu kimwangalia Muhammad Surur Sunni, masha Allah, kimwangalia wallahi dhahir salafi, utakuta na durusu usul thalatha, aqidatul wasitiyya, aqidat tahawiyya, kutub za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kutub za salaf anasomesha. Alafu Sheikh Albani anasema ni kharijiyatun asriya, ni makhawarij wa zama hizi. Mmeelewa? Kwa hiyo huyo ndo Muhammad Surur, ndo mwanzilishi wa kundi la Sururia. Na huyu Muhammad Surur, ili kundi la Sururia ambalo amelianzisha kiongozi huyu, anakataa, wenyewe wanakataa kuitwa masururia, wataki Sururia, kama vile makhurafi kuitwa makhurafi, hatulaji hivyo hivyo. Umeelewa? Hawataki kuitwa Sururia wenyewe, hawataki, wanakataa. Anakataa kuitwa jina hili. Na Muhammad Surur katika mambo ambayo yamesikika kwenye darasa zake kwa sauti na vitabu vyake, katika itikadi ambazo zimesikika kwake, at-ta'nu fi salafiyya wa ahliha, anawasema vibaya masalafi na watu na wale maulama na watu masalafi, usalafi na masalafi, anawasema vibaya usalafi na masalafi. Hausemi vizuri manhaji salafi kwa sauti, kwa vitabu ameandika. At-ta'nu fi ulati amrina, fi ulati amri almuslimin, pia anawasema vibaya viongozi wa Mamlakatul Arabia Saudia. Ameandika amrina kwa sababu muhadhara ya Mamlakatul Arabia Saudia, muhadhara ulikuwa unatolewa ndani ya Saudia, ni maarufu kuwasema vibaya watawala wa Saudi Arabia na kuwatukana vibaya. Hiyo yamesikika kwa nani? Muhammad Surur Zainul Abidin. Na pia watanfiru min ulamaina, na wanawafukuza watu kwa maulama, watu wasikae kwa maulama, waramyuhum biljumud, na wanawasifia maulama, wanasema hao bwana ni wasusuavu, ni wasusuavu na ni vibaraka, Lugha hii inatumika. Baha maulama wa vibaraka hawa. Haya ni maneno ya nani? Muhammad Surur Zainul Abidin. Ni vibaraka wa biadami fahmi alwaqi', na wanawasema wanawachuoni hawajui hali halisi. Unajua hawa bwana wanajua kazi yao ni qala Allah qala Rasul, sio hadathana akhbarana, wenyewe ni kusomesha vitabu. Hii dunia hawaelewi mambo mengi. Unajua Mayahudi bwana wana mipango mingi, hawa hawajui hawa. Ukisikia lugha hizi hiyo huyo Sururi huyo. Alafu anayemwambia unakuta ni Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, Sheikh Muqbil bin Hadi, Sheikh Muhammad Aman al-Jami, hawaelewi waqi hawa. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, Al-Imam Ibn Baz, wanaambia hawajui alwaqi. Mmenielewa? Hizo ndio itikadi za huyu jamaa. Wajaala taqlid alulama a'zam min ash-shirk, wenyewe wamefanya kuwafuata wanawachuoni, hata kama wadai kufuata miongozo ya wanachuoni ni jambo baya kuliko ushirikina. Ndio pale anaambia tuangalieni wanawachuoni wetu wamesemaje. Hapana, vurugu abadan, hawarejei kwa ahlul ilm kibar. Mwanachuoni wao ni Muhammad Surur, mwanachuoni wao ni Sayyid Qutb, mwanachuoni wao ni Muhammad Qutb, wanawachuoni wao ni hao kina Aidul Qarni, kina nani, Abdul Razak Shaihi, Mishari Al-Matrafi na wengineo. Hao ndio wanachuoni wao, kina Adnan Urur, kina Abdurrahman Abdul Khaliq, kina Abul Hasan Al-Ma'ribi. Lakini ukiwaambia turejeeni kwa maulama, tuangalie Sheikh Al-Albani anasemaje, Ibn Baz anasemaje, Ibn Uthaymeen anasemaje, Sheikh Muqbil anasemaje, Sheikh Rabi anasemaje. Hapana, hao watu hao wakali tu, hao kazi yao kukemea tu, hawaelewi mambo. Huyu Sururi huyu, bado usipate shida katika alama zake. Haya, katika itikadi yake pia imepatikana kwake maneno mabaya na kusema vibaya vitabu vya aqida. Hivi vitabu vya aqida na visema vibaya, kwamba vitabu vya aqida Muhammad Sururi anasema vimekusanya aya hadithi, aya hadithi kavu, yani zimesusuavu fulani. Hii aqida tahawiyya au hii kitabu tauhid ilikuwa inawafaa. Ameandika Muhammad Sururi kwamba kitabu tauhid kinafaa kutatua matatizo ya zama zile za Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, sio zama zetu. Sasa hivi nitakana kiandikwe kitabu tauhidi kingine kinachoendana na zama hizi. Haya maneno ameandika katika kitabu chake anakiita Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah. Huyu Muhammad Surur Zainul Abidin. Mnielewa? Huyu ndio hao ndio Sururia. Na wengineo wanawakufurisha watu kwa maasi nini. Kwa hiyo hii ndio kundi la Sururia. Nimeangalia kwa ufupi Ikhwan Muslimuna kina nani na vigawanyo vyake na makundi yake, baadhi ya alama zao. Mnielewa? Sasa inshallah tuishieni hapa, naona muda umekwenda 12 kamili. Tuishieni hapa, muda unaobaki tuangalie kama kuna mtu ana maswali kwenye hili au mtaweza mkasubirisha maswali mpaka baada ya Isha, maki tunaendelea pia. Tuangalie maneno ya wanachuoni kuhusiana na hawa Ikhwan Muslimun na hawa Sururiyun na Qutbiyun. Wanachuoni wanasemaje kuhusiana na haya? Elewana? Alafu inshallah kesho tutakuja kuangalia Ansaru Sunna kina nani. Alafu je, Ansaru Sunna na masalafi tofauti yao ipi? Jazakumullahu khairan wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.